Nimeshukuru.
Naam. Na vile vile nitakuwa natarajia kuungana na Mheshimiwa Gideon Mulyungi hapo baadaye ambaye ni mbunge wa Mwingi ya Kati ili kuweza kumhusisha kwenye mazungumzo haya. Kama nilivyokutajia hapo awali mtazamaji, leo ikiwa ni siku ya mwisho ya juma, siku ya Ijumaa, tunaangazia matukio ya wiki na bila vile vile kukosa kuiangazia masuala muhimu makuu ambayo yametokea wiki hii ikiwemo usomwaji wa bajeti hapo jana na vile vile kupita kwa mswada wa fedha mwaka 2023 hapo juzi. Leo ikiwa ni siku ya kumsherehekea mtoto wa Kiafrika, Mheshimiwa Mathenge, unahisi kuna nafasi zipi ambazo zimewachwa wazi kuweza kumweka nyuma mtoto wa Kiafrika kufikia viwango ambavyo watoto wengine kimataifa wamefikia?
Asante Hadia. Ya kwanza ni kwamba mtoto wa Kiafrika bado anazidi kukumbwa na matatizo kadha wa kadha. La kwanza kabisa ni ile mabadiliko ya hali ya hewa. Tunapata ya kwamba kwa sababu ya hayo mabadiliko kuna upungufu wa vyakula. Tumeona kama hapa nchini Kenya ya kwamba imebidi kwa miezi michache iliyopita kabla mvua ije, tunapata ya kwamba imebidi Wakenya wapewe chakula cha msaada na serikali. Jambo la pili ni gharama ya maisha iliyo juu zaidi. Unakuta sasa kuna watoto wenye hawapati chakula ya kutosha, hata wengine wanalala njaa. Jambo lingine tunalokubana nalo ni kwamba kwa sababu ya upungufu wa mapato kwa wazazi na kuna gharama ya shule, ni watoto wengi sana hawawezi fika shuleni. Katika nchi yetu pia kunazo shida zinazotokea za mapigano mara kwa mara. Sana sana tukiangalia katika kaunti ya Baringo tunasikia mashule kadha zimefungwa na kwa hivyo watoto hawaendi shule. Pia kwa sababu ya kiangazi iliyoko, watoto wenye wanatoka katika sehemu zenye za wafugaji, sehemu kame, tunapata ya kwamba hao wazazi inabidi wahame na mifugo yao, hawawezi waacha watoto nyuma. Kwa hivyo hao pia watoto wanasafiri na wazazi wao. Safari ni ndefu, hamna maankuli, hamna mahali pa kulala. Kwa hivyo tunapata ya kwamba watoto wetu wanaendelea kuumia kwa njia kubwa.
Naam.
Kutoka hapo ni ile tukiangalia ile mpango ya serikali ya watoto wanaoenda shuleni, tunapata ya kwamba ingawa serikali inasema kwamba shule ya msingi ni ya bila malipo, bado kwa sababu hatuna walimu wa kutosha, hatuna madarasa ya kutosha, hatuna madawati ya kutosha, inabidi mzazi bado arudi kugharamia zile gharama zenye serikali haimudu. Alafu pia tumepata ya kwamba ni watoto wengi sana, mtoto aliye mchanga zaidi katika Kenya kupashikwa mimba na kupata mtoto ako na miaka 12. Kwa hivyo pia mimba za mapema pia ni changamoto kubwa kwa mtoto wa Kenya na mtoto wa Kiafrika.
Naam, asante mheshimiwa. Nafikiri hizo ni baadhi tu ya changamoto ambazo umezitaja ambazo zinamlemea mtoto wa Kiafrika hususan mtoto wa kike vile vile, na pia ukiangalia kwa upande mwingine mtoto wa Kiafrika wa kiume akiwa analemewa na mzigo wa utumizi wa mihadarati na madawa ya kulevya na masuala mengine kama hayo. Nafikiri yapo mengi, lakini kumbuka kauli mbiu mwaka huu katika kumsherehekea mtoto wa Kiafrika ni mojawapo ya kuweza kuhakikisha kwamba mitandao ya kidijitali inamfaa mtoto wa Kiafrika na kumpa nafasi sawa tu na watoto wengine kwenye maeneo tofauti tofauti humu nchini na vile vile kwenye ulimwengu mzima kwa jumla katika kuweza kunufaika kielimu na masuala mengine kama hayo. Lakini tutakuwa tunajua kwa kiwango kingine kama taifa tumefikia wapi katika kuweza kukumbatia mfumo wa kidijitali na kufanya uwafai watoto wote wa Kiafrika hata wale ambao wako kwenye maeneo ambayo ni ya mashinani. Naam, ni mjadala ambao utakuwa unaendelea kukujia kwako mtazamaji, na hata kwenye taarifa zetu za hapo baadaye tutapoendelea tu kumsherehekea mtoto wa Kiafrika. Tukirejea kwenye mazungumzo yetu hapa studioni, kama nilivyokuarifu awali, leo ikiwa ni siku ya mwisho ya juma, basi bila shaka tunapiga kurunzi matukio ya wiki, matukio makuu ya wiki ambayo utakuwa hatuwezi kuyafumbia macho, miongoni mwao ikiwa ni kusomwa kwa bajeti ya hapo jana na vile vile pia mswada wa fedha uliopita hapo juzi. Na Mheshimiwa Gideon Mulyungi ambaye nilikuwa namtarajia pia vile vile amejiunga nasi hapa studioni. Karibu sana mheshimiwa.
Asante, shukran.
Wanasema chelewa ufike.
Shukran.
Naam. Na nafikiri tukianza moja kwa moja mazungumzo, labda nianze kumhusisha Mheshimiwa Mathenge kuhusiana na bajeti iliyosomwa hapo jana na hisia tu zenu kama viongozi, ikiwa wewe ni kiongozi unatoka upande wa serikali, labda sababu zako za kuunga mkono bajeti hii na vile vile mswada wa fedha uliopita hapo juzi ni zipi?
Jambo la kwanza ni kwamba mipango yote ya serikali, na si serikali yetu ya Kenya peke yake, Si serikali ya Rais Ruto peke yake, serikali zote tulizokuwa nazo na katika nchi zote ulimwenguni, mipango ya bajeti, mpangilio wa matumizi na makadirio ya fedha za serikali ni kitu ya kawaida katika serikali zote duniani, na kwa hivyo hili si jambo geni. Na bila mpango, Waswahili husema kama hujapanga, hujajitayarisha kupanga, kama hujajipanga umepanga kuanguka ama kufeili. Kwa hivyo hii ni jambo, ni mswada wa kawaida katika kila mwaka. Hili jambo hufanyika mwezi wa 6 kila mwaka. Kwa hivyo hata kwa hii serikali ya rais wa tano, kila mwaka wa mwaka ujao mwezi kama huu bado tutakuwa na mjadala wa bajeti. Ukweli ni kwamba uchumi wa taifa letu uko katika hali isiyo nzuri sana, na si taifa letu peke yake, ni mataifa karibu yote ulimwenguni. Na kwa hivyo inabidi kila taifa ijipange jinsi ya kutumia fedha na rasilimali iliyo nao kwa ajili ya kuamsha uchumi wetu. Tunakubaliana, kila Mkenya anakubaliana ya kwamba hali yetu ya uchumi si bora, na kwa hivyo swali tulilo nalo ni moja tu: je, tuendelee kuishi katika hii hali yenye sio nzuri ama tuchukue hatua fulani za kutuwezesha kujitoa katika hii hali tuliyo nayo? Jambo la pili ni kwamba pia Wakenya waelewe ya kwamba kunao mpango maalum wa vile miswada hupita katika bunge la taifa.
Naam, labda
Mswada huwa unasomwa mara ya kwanza unapoletwa katika bunge. Kutoka hapo huo mswada unapelekwa kwenye kamiti yenye inasimamia kitengo kile. Alafu hiyo kamiti inaenda kwa wananchi, inawasikiza na inarudisha mswada katika bunge kusomwa mara ya pili pamoja na ile report ya hiyo kamiti. Wakati wa kusomwa kwa msaada mara ya pili, kuna mambo mawili. Bunge inaweza kuidhinisha ama kuangusha ule mswada. Bunge ikiangusha mswada wowote katika kusomwa katika mara ya pili, huo mswada hauwezi kurudi katika bunge kabla miezi 6 haijakamilika.
Naam, nafikiri utakuwa umeturudisha nyuma sana kwa sababu tayari mikakati kama hii tunahisi ilishafuatwa, na kama tulivyoona pia juzi vile vile mswada ulisomwa na visomo vyote hivi baadaye kisha kukawa na kule kupiga kura na kupitisha mswada wenyewe, ambacho ni kitu ambacho Wakenya wengi vile vile walikishuhudia. Nitakuwa narejea kwako kwa sababu ya muda, tumpatie Mheshimiwa Gideon pia vile vile nafasi ya kutoa hisia zake akiwa ni mbunge ambaye anatoka upande wa upinzani na sijui kama ni miongoni mwa wale wabunge waliokuwa hawakufika bungeni ama ni wale miongoni mwa wale bunge ambao jana vile vile pia walikuwepo na wakatoka kabla ya bajeti kusomwa. Atakuwa anatueleza mwenyewe. Mheshimiwa, uwanja ni wako.
Shukran Adia. Mimi nilikuwa huko, nilikuwa kwa mbunge na pia niliongozana na viongozi wangu kutoka kwa kikao kia usomi wa bajeti ya mwaka hii. Mimi nashangaa sana kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza imeenda kinyume na vile iliahidi wananchi wa Kenya. Serikali ilienda kila mahali, kila sehemu ya Kenya, hata mtoto ya shule anajua vile aliambiwa ya kwamba serikali ikichukua usukani, gharama ya maisha itaenda chini, pesa itawekwa kwa mifuko ya watu ya kiwango ya chini, itawekwa kwa mama mboga, itawekwa kwa bodaboda na kila mtu hapa chini. Pesa itatoka juu ikuje chini, bottom up. Lakini wakati serikali ilichukua usukani, gharama ya maisha ndio hiyo imepanda juu, mafuta imesonga juu, bei ya unga imesonga juu, kila kitu imeenda juu, hata karo ya shule. Kwa hivyo tulikuwa tunangojea hii bajeti ya kwanza tumtetee Because mwananchi wa kawaida hawezi fika mbunge. Amechagua mimi nimtetee. Na nikiona mambo imeenda mrama, lazima nisimame kindende nimtetee. Kwa hivyo hii finance bill na budget yote imeenda kinyume, na pia vile hata hiyo finance bill imeharakishwa kulingana na utamaduni wa usomaji wa bajeti na sheria. Waziri wa finance anakuja bunge, anasoma bajeti na ana table finance bill wakati wa kusoma hiyo bajeti. Akienda tunabaki basi tunaangalia hiyo finance bill iko namna gani, lakini finance bill imeletwa mbele, na ndio tukaona hapo kuna kitu inafichwa, na ndio tukaipinga because inadhulumu mwananchi wa kawaida na inaenda kinyume na vile Kenya Kwanza ilisema itawafanyia wananchi wa Kenya.
Naam, asante. Mtazamaji, huyo ni Mheshimiwa Gideon Mulyungi ambaye ni mbunge wa Mwingi Central, na vile vile pia nimejiunga na Mheshimiwa Maina Mathenge ambaye ni mbunge wa Nyeri mjini. Nitakuwa narejea kwao ndani ya muda usiokuwa mrefu kuendeleza mazungumzo haya, kujaribu kupata maoni yao kama viongozi kuhusiana na masuala haya mawili makuu yaliyotokea juma hili, ikiwemo kupitishwa kwa mswada wa fedha mwaka 2023 na vile vile kusomwa kwa bajeti hapo jana bungeni. Usiende mbali.